Kijana, nimekuamini, najua unaweza kuifanya kazi yangu. Fanya kazi kwa ubora, sawa? Nitakulipa hela nzuri. Mimi huyu binti simpendi, nataka aondoke hapa. Ana kazi ya kula tu na kunenepa, kuzaa hazai. Mwanangu kimbaombao, nataka aondoke, yani simpendi.
Mama, una hakika mwanao akinikuta hawezi kunizingua?
Eh, wewe usijali. Mimi yule mwanangu namjua, namudu yule. Wewe fanya kazi kwa ubora, halafu mengine mimi namalizana nayo, sawa? Sawa. Unavyopanda kitandani, panda taratibu usije ukamshtua. Njoo funga mlango afu. Twende.
My Lord, I wonder. Eh? I wonder.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko niko hopeless. Yeah, I know this one, you nothing this one. Yeah, all right. Thank you very much.
Wow, mama yangu huyo.
Karibu kijana wangu.
Asante, umeshindaje?
Salama, habari za mizunguko?
Namshukuru Mungu.
Karibu mwanangu.
Asante, shikamoo.
Marhaba.
Inaonekana leo una furaha sana mama. Haya, tugawane hizo furaha.
Kwa kweli. Mwanangu. Ni hapa nikiongeaga sinaonekana punguani kidogo.
Mama, sasa yanatoka wapi? Wewe unaniambia una furaha.
Kwa sababu Kwa sababu nikiongea mimi sasa unaniona kama nataka kutenganisha ndoa yako, kama siwapendi mimi tena.
Sasa furaha na punguani natoka wapi? Mama, kwani kuna nini? Si uniambie tu.
Ninachotaka kukwambia mwanangu, tena nashukuru leo umekuja kujionea kwa macho yako.
Okay.
Huyo mkeo unayempenda sana, ambaye mimi nikiongea unaona kama namchukia, na chuki ndogo ndogo, lakini ninavyokuambia mwanangu, leo ana kijana mbichi uko ndani.
Unajua unaniona kama matako yako.
Tena alivyo hana haya, kamleta, anajua kabisa mimi mama mkwe wake nipo, hajaona aibu, kamleta ndani chumbani kwako mwanangu. Wanafanya ujinga huko.
Okay. Mama, unataka kuniambia mimi sikuwa mke wangu ndio yuko naye chumbani mwanaume?
Huyo huyo mkeo.
Kwamba nikigonga mlango namkuta mwanaume?
Gonga. Gonga mwanangu. Leo uone, ujithibitishie mwenyewe, alafu niambie utafanya nini.
Nawe ni nani?
Skola.
Come on, relax basi.
Wewe bibi, bibi wako nani mshenzi?
Sasa nimefuata nini wakati wewe ndio umenileta?
Wewe nimekuleta vipi?
Bibi, usijifanye kama vile hujui kinachoendelea.
Wewe Skola.
Hebu amka.
Skola.
Ha?
Upo na nani? Upo na nani humo ndani?
Wewe nani? Nisema wewe nani basi?
Mimi nani? Si umeniambia hujaolewa kabisa.
Ai, mume.
Umejifungia kabisa?
Ah, nakuja.
Mbona umefunga mlango?
Leo tena nikufunga huu mlango wenyewe.
Wewe Skola, usinichezee akili basi.
Ah?
Usinichezee akili.
Anakuja.
Upo na nani?
Eh?
Upo na nani? Wewe.
Mumangu. Supita ukuta.
Wapi wakati wewe umenileta?
Atakuwa anajaribu kumficha. Ukiingia nenda mpaka chooni, nakwambia. Nakwambia kila siku mwanangu, huniamini, hunielewi. Sasa leo
Wewe Skola. Toka basi ndani vipi?
Natoka.
Wewe dogo. Unakimbia unataka kwenda wapi?
Shikamoo.
Shikamoo ya nini? Na hapo unafanya nini? Ah, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Mwanangu huyu hana makosa. Huyu hana makosa kabisa. Yaani huyu hana makosa mwanangu. Mwenye makosa huyu mwenzio huyu.
Mungu, mimi hata sielewi nikuelezeje babangu. Yaani nilikuwa kweli nimelala. Nimelala tu, nimemwambia mama nataka nipumzike kidogo, nimefungwa, nimechoka. Sasa hivi nashtuka mlango unagonga na namkuta huyu amelala na mimi kando yangu, lakini sijui chochote, sielewi chochote Mungu. Mimi sijui hata kaingiaje kweli tena. Wewe kaka mwambie mume wangu kweli.
Kwa hiyo nataka kusema huyu kijana jini. Kapita dirishani pia au ukutani. Kaingia.
Mama.
Mama kitu gani? Bwana katokea ndani kwako. Unasema hujui huyu bwana jini. Basi tumwambie ayeyuke.
Unajua nini mlango? Mimi hata mlango wenyewe sikufunga, mimi sielewi chochote, yani sielewi.
Dogo.
Yaani mwanangu, kwa ushahidi huu au usipochukua maamuzi ya haki ya Mungu, najua ile ulimbwata. Na ile ulimbwata sijui la wapi. Hapana kwa kweli.
Dogo. Nakuonea huruma sana. Bado kijana mdogo sana. Okay. Why unadai kuja kwenye nyumba ya mwanamume mwenzio? Tena wewe kijana mdogo sana, unaharibu ndoto zako na maono yako ya kesho. Sasa nini hicho unachokifanya? Naumia ndani ya nafsi. Mama, mwanaume halii kwa machozi, analia moyoni.
Inaumiza, inaumiza mwanangu. Wewe mwanamke anakula, anavaa, ananenepa, anafanya ujinga huu. Kazi yangu, fanya kazi kwa ubora, sawa? Nitakulipa hela nzuri. Mimi huyu binti simpendi.
I wonder.
Nataka aondoke hapa. Ana kazi ya kula tu na kunenepa, kuzaa hazai. Mwanangu kimbaumba, unataka aondoke, simpendi.
Mamangu, nisamehe mimi lakini sielewi chochote mamangu.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Telea.
Habari ya maji.
Okay, mama jitetee.
Punda milia.
Dogo.
No.
Hii kazi umepewa shilingi ngapi? Hebu simama, simama. Umepewa shilingi ngapi hii kazi?
Aliniambia atanipa 50,000.
Ashakupa? Nakuonea huruma sana mdogo wangu.
Mimi nilikwambia nakupa 50,000. Mimi saa ngapi mimi na tulikaa tukaongea 50,000? Saa ngapi wewe kaka, mbona mnanifanyia hivyo? Nimekosea nini?
Mke wangu, relax.
Mungu.
Relax. Huna makosa. Nafahamu kila kitu. Nafahamu kila kitu, ndio maana nafsi inaniuma.
Kila kitu ni nini?
Shika hela hii hapa.
Chukua.
Chukua mdogo wangu.
Mamangu.
Huna makosa. Ila kazi hiyo kama ndo unaofanya, acha, utakuja kufa kifo kibaya ambacho hujategemea kwenye maisha yako.
Okay.
Kwani nini kinaendelea?
Mamangu, haiondoi uhalali wewe kwa mamangu. Utabaki kwa mamangu tu leo, kesho na hata milele. Kwa sababu hata ningezunguka dunia nzima sitompata mama yangu mwingine tofauti na wewe. Naomba usimame mama, simama.
Mama,
Simama.
Mwanangu.
Unadiriki kumpa kijana fedha ili mfanye mpango mimi nivunje ndoa yangu. Ndio mama umekuwa ukiniambia kwamba mke wangu ana tabia mbovu, lakini kumbe sio kweli. Mamangu mimi kutoka kijijini kwenye maisha magumu, nikasema mamangu njoo tuishi mjini. Uishi napoishi mimi kwa mapenzi mema, lakini leo unadiriki kumpa kijana fedha uvunje ndoa yangu.
Mwanangu. Mwanangu. Mwanangu nisamehe.
Mama, nakusamehe kwa lipi?
Nisamehe mwanangu. Ona.
Nakusamehe nini? Nakusamehe kwa lipi mamangu?
Nisamehe mwanangu. Ni chuki tu mwanangu. Ni chuki tu.
nimekukosea nini mamangu? Ukaniambia kama nimekukosea mamangu, sio kunifanyia hivi, kunigombanisha na mwanao.
Okay, mama nashukuru sana, lakini nikuombe kitu. Msamaha wangu ni kurudia tu nyumbani. Ukiwa na shida yoyote nitafute, nitakuja kukusaidia.
Amna mume wangu, mwache tu.
Kijijini tena.
Huenda atanipenda, mwache tu mume wangu.
No, no, no.
Mwanangu nisamehe mwanangu.
Skola. Mama, no, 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 usishike miguu.
Nisamehe, nisamehe mwanangu.
No, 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 no. Sikiliza, nenda chumbani kwako.
Nisamehe.
Mama sikiliza, nakuomba tafadhali. Tafadhali, sitaki nikosee serikali yangu, sitaki nimkosee Mungu wangu. Kwa amani, kwa usalama, naomba uende chumbani kwako. Chukua kichwa chako. Ukitoka hapo njoo chukue nauli, uende nyumbani.
Mwambie
Mama, mama chelewesha basi.
mwanangu. Mwanangu. Mama.
Sikola mke wangu. Ni njama tu. Na isingekuwa Mungu nilikuwa nakupoteza leo. Kwa sababu kila kitu kiko wazi. Kwa sababu aliyeshikwa na kipande cha mnofu ndio mwizi wa nyama. Ulikuwa huna namna ya kujitetea hapa mke wangu.
Wewe umejuaje?
Ni Mungu tu. Ni Mungu. In short, nakupenda.
Asante mume wangu kwa kuelewa hilo.
Hivi nani anajua mapenzi? Hivi nani anajua kupendwa? Hivi nani anajua mapenzi? Aje anihurumie.